Kwa majina naitwa Michael Kibona, ni katibu wa mbunge jimbo la Ileje, Mheshimiwa Godfrey Engineer Kasekenya ambaye ni naibu waziri wa ujenzi. Leo tulitembelewa na kamati ya TAMISEMI ambayo imekuja jimboni kwetu Ileje na kuweza kukagua miundombinu mbalimbali ya hospitali ya wilaya na kuweza kubainisha baadhi ya changamoto. Changamoto ambayo tunao kubwa katika hospitali ya wilaya ni pamoja na wizi wa kuibiwa vifaa mbalimbali vilivyopo katika eneo la hospitali ya wilaya, ni kwa mfano wizi wa mabomba na wizi wa nguo za wagonjwa. Hayo yote yanatokana na kukosekana kwa kutokuwepo fensi ya kuzuia watu wasiweze kuingia tofauti tofauti katika hospitali yetu. Kwa hiyo leo kwa niaba ya mbunge wa jimbo la Ileje nimeweza kuomba au kuishawishi kamati iweze kusaidia upatikanaji wa fensi ya kuweza kuzunguka hospitali nzima kupunguza changamoto ya kuibiwa mabomba na nguo za wagonjwa, ambavyo vitu hivyo vinapotea sana pindi ambapo wagonjwa wanakuwepo na hivyo vitu ambavyo vinakuwepo katika mazingira ya hospitali. Mbunge anaipongeza sana kamati kwa kuweza kufika jimboni Ileje na kuweza kukagua miradi mbalimbali ya hospitali ya wilaya na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa fedha nyingi katika hospitali yetu au katika halmashauri ya wilaya ya Ileje katika miradi ya afya na miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika jimbo la Ileje. Hizi pongezi nyingi sana zimfikie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mama Samia ameupiga mwingi sana. Waizi wanaopatikana katika mazingira ya kwetu sio ni uraia, sio watumishi, ila ni raia ambao wanazunguka mazingira yetu ya pale. Vitu ambavyo vinakuwa viko nje na nje ya majengo vinaweza kupotea kiurahisi ama kuibiwa kwa kutokuwa na uzio au fensi ya hospitali ambayo iko pale wilayani Ileje katika kata ya Itumba ambako ndo makao makuu ya wilaya ya Ileje.